Mpaka mapovu yenyewe ndo namutoka kabisa. To mapovu namutoka hivi tunamwangalia namna hii. Tunaanza kujiuliza, to moninga na ngai mbona anakuja hivi huyu? Do sasa sili sakolabo na sili sakolabo nyoso. Olingi nga to moninga na ngai. Do namwangalia, do naona sahi kama ataendelea kukaa na ye, atakuja hata kunifanya kitu mbaya. Kwa hiyo naona ndo lazima nikae na baba mwenye nyumba, ndo niongee na ye kwa ajili ya kunipatia mapesa. To nipe pesa ngai kwa ajili ya kuhamia katika majumba mengine.
Kwani ulimkosea nini Mkongo?
Ndo muda wote mbona kala hapa, mbona kala kwa amani tu kabisa. Ba mtu yote ndo najua kama mimi niko na amani kabisa. To bana kumchokoza mtu.
Mimi naomba niseme kitu. Unajua yule bwana mimi namjua. Unasikia dadangu? Tena mimi nikwambie tu, yule bwana ni mstaarabu kabisa. Mpaka mimi nimeamua kumchukua huko na kumleta hapa nyumbani. Tayari moyo wangu uliniaminisha yule ni mtu safi. Ila wewe Mkongo kuna kitu utakuwa umemchokoa. Akaamua. Na kuimba imba kwako sikuta umeenda kuimba kwenye dirisha yake.
Awa ngape to monenga na ngai. Ndenge ni ntoa pana kufanya kitu kayo kabisa pana to kufanya.
Yaani mtu hana hata miezi miwili lakini ishakuwa tatizo.
Kwanza anaanzaje kwa mfano? Anaanzaje kumiliki ambayo eneo? Ha? Mheshimiwa.
Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Hem, kuwa mstaarabu kwanza.
Tulia. Tulia. Wewe sikukwambia uame? Sikukwambia uame? Nilikwambia mimi nimeingia wewe unatoka. Sikukwambia hivyo wewe? Wewe si unataka bato na mimi? Si unataka kubato na mimi? Tubato sasa. Hapa unahama.
Na wewe kama nani?
Tulia, tutaongea. Tutaongea. Wewe hapa unahama mzee. Hapa unahama. Nilikwambia mimi na kanuni zangu na sheria zangu, sipendi makelele. Sipendi makelele. Nikikuporomoshea CV yangu mimi huko nilipotoka wote wananijua mimi ni nani. Wanajua rekodi zangu nilivyo. Kuanzia A mpaka Z wanajua kila kitu ambacho mimi napenda, nini sipendi. Wanajua na wanazingatia. Nimeondoka tu kwa sababu imeshindikana mambo fulani fulani. Hapa unahama mzee. Hapa unahama. Kama ukileta wishi na mtoa MCM kutoka Amerika na mleta MCM hapa anakuhamisha. Hapa unahama mzee.
Unajua baba, mimi kwa mtazamo wangu mara ya kwanza kukutana na wewe nikasema ni kati ya watu ambao kama nitawapeleka nyumbani hapa kwa shida yako ungekuwa mtu mstaarabu. Lakini kiranga komo. Sasa mimi najiuliza, kwani hizo sheria unazoleta baba, we nani hapa?
Ndio hicho.
Yaani ngoja, we nani? Kwa hiyo umeamua kuongea mbele ya dada yangu hapa, umeamua kumpanda kichwani, si ndio?
Wewe nimekupanda kichwani mimi? Nimekupanda kichwani?
Wewe unachoona hapo, unachokifanya unaona uko sawa eh?
Unanitukana mimi? Nimempanda kichwani wewe? Unanitukana? Hivi umejisikiliza unachokiongea?
Bwana sikiliza, kiufupi hizo sheria zako zipeleke huko, sio kwenye nyumba yangu mimi.
Sasa.
Sawa? Huwezi ukamfukuza ukamhamisha hapa mpangaji ambaye mimi nimepokea kodi yake. Wewe kama nani unakuja kumhamisha huyu? Ama wewe?
Sikilizeni. Huyu ni Mkongo. Wewe ni Mkongo sibishi. Tena wewe sio Mkongo mtu, wewe Mkongo mti. Sasa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikao cha bunge namba 16 ibara namba 180 A mkwaju slash ayo, sheria ya nchi yetu hairuhusu mtu kukaa katika nchi yetu pasipo kibali maalum bila kufuata sheria, haruhusiwi. Kwa hiyo huyu nikimletea pira, nikimletea farasi mweupe, nikimletea defender, huyu ni wajela moja kwa moja. Na wale ambao walikuwa wanaonekana kama wastili wake, na wao wanaungana naye jela. Sasa nyinyi Watanzania wenzangu niwapeleke jela? Mimi nampeleka mtu ambaye anaishi katika nchi yetu bila kibali. Alafu wao usifikiri hao ni watetezi. Hawa unawakalaisha kiukweli. Hawa wamefurahi kimoyoni. Ni vile Mungu amefanya ya Rabbi stara, moyo hauonekani. Lakini ungewaona mioyoni ungeondoka. Mimi nimekuwa kama sauti yao. Baba hapa unahama. Nishasema nasema mate asikauke hapa.
Huo ushapata dalali, huo ushapata chumba, mate hajakauka huo ushahama. Nishasema hivyo. Shia tu. Kama katani. Shipi.
Kwenda.
Umeona matatizo ulioniletea?
Yaani kiukweli dada yangu mimi mwenyewe nashangaa. Huyu mtu hajawahi kuwa hivi kabisa. Au leo yupo kwenye siku zake huyu eh? Unajua siku uko kwenye siku zake huyu.
Jo mama nangai, do mimi hapana tena kutaka kukala hapa. Do mtu wenyewe do anakana kula hivyo, do siku moja ananipiga hata kisu. Hapana kunipiga kisu, do anipeleka jela. Do najua jela kitu moja mbaya. Do kanafika jela kule do ba mtu wenyewe do anaanza kuimbia majimbo, to mwai sio nini, do anataka kunifanya vibaya kwa mimi nataka kwenda jela. Do nipe mapesa yangu do natafute chumba sehemu nyingine.
Hawezi bwana Mkongo kupiga kisu. Sasa ona mimi nitapata wapi hela kumpa Mkongo sasa hivi? Eh?
Mkongo yule hawezi. Yule usikute leo tu mambo yame. Yule mbona mstaarabu Mkongo, hakuwa na amani.
Kuna mtu afu dem. Hey, samani mama, samani, sijajua kama nitakukuta hivyo, nisamee mimi.
Yaani wewe mwanaume huna hata haya, unakuja bafuni kabisa kunichungulia.
Kwani mimi nimefanya makusudi? Hiyo bahati mbaya tu mama yangu, bahati mbaya, mimi sijadhamiria kusema za ukweli, bahati mbaya tu hiyo.
Kumbe wewe mwanaume ndio tabia yako eh? Huko ulikotoka ulikuwa unachungulia wanawake wengine, si ndio eh?
Wewe nini mtu gani usielewe? Mbona unakuwa hivyo mtu wewe? Alafu kwanza unatakiwa ufanye kitu kimoja baada ya kingine. Mtu umeinama. Umeinama tena bado utosheki, unachukua maji unajimwagia wakati umeinama pale umechuchumaa. Unafanya vitu vyako. Tena bado unatamani na kuoga hapo hapo. Kwa nini usimalize kustanch hapo? Ukimaliza kustanch ndio uoge. Kwa nini usifanye kitu kimoja kimoja? Una haraka ya wapi?
Wewe tuheshimiane. Kuoga nako ni starehe, unasikia eh? Kila mtu ana uogaji wake, mwingine amekaa, mwingine amechuchumaa, mwingine amesimama. Huwezi ukanilazimisha mimi nisimame kisa wewe umesimama.
Binadamu gani anayechuchumaa afu anaoga? We muongo, pale ulikuwa uogi. Pale kwanza ulikuwa na sura hiyo, picha linaanza, au kuwa na rangi hiyo, usoni ulikuwa mwekundu, ulikuwa kwenye hisia kali. Ulikuwa unaoga mtu, tangu lini mtu akaoga kwa hisia? Kuna vitu vinafanyika kwa hisia, ndio kile kilichokukuta unakifanya wewe.
Unajua nimekuchoka. Nimekuchoka, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Kama huko ulikotoka ndio ulivyokuwa unawafanyia. Sasa nakwenda polisi. Naenda kukushtaki na jela na kuweka.
Hii wewe unakuwa mzee nini wewe? Yaani polisi waache kudili na kesi ya majambazi huko, wadili na kesi za choo. Tena mtu mwenyewe wewe umechunguliwa. Wewe vipi wewe? Acha kuwa mjinga wewe. Sikia nikwambie, hii kesi tunaimaliza mimi na wewe kiutu uzima. Ushanielewa? Wewe njoo geto baadaye, mimi nakupa 10,000, kesi inaisha.
Mimi nakupa 10,000. Umeniona mimi ni wa 10,000?
Nimeshakuona bado kuona ndani sasa. Wewe njoo tu geto nikupe 10,000 wewe. Acha ujinga.
Yaani bora mume wangu ulivyofika, maana huyu mwanaume mimi kanichosha, unajua kanichosha, kila siku ananichungulia bafuni.
Tona kobeta wewe moninga nangai. Tona kobeta moninga nangai. Tona kwenda kumchungulia mke yangu. Mke yangu tona mchungulia kwa choo yake. Tona oga taratibu, anataka awe msafi kabisa. Tona muona mtoto mwembamba, mtoto mzuri, mtoto mweupe zali kitoko makasi. Tona naenda kumchungulia mke yangu. Mke yangu mama yake mzazi na baba yake ananiozesha mimi. Ndio anatoa mapesa, mafaranga mingi sana. Madugu yangu toka Kongo amekuja kwa harusi yangu. Ndio wewe unamuona mke amekuja hapa anataka kupata udelelo, tunakwenda kumchungulia kwa choo. Tunamwambia umpe 10,000, unaona 10,000.
Mimi nimemchungulia huyu. Mimi sijamchungulia.
Hujanichungulia.
Imetokea kama emergency call, mimi nimekuchungulia wewe. Alafu wewe sikiliza mwanangu. Usipende kuniingilia ingilia katika mambo yangu, ushanielewa? Kwanza wewe tayari kesi yako iko polisi. Na ushapewa masaa 24 uondoke nchini. Unapozidi kunikoroga kama hivi nitaanza tena kushtaki pale. Baadaye ya masaa 24 atakuwa mengi au utapewa nusu siku tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe mpole mwanangu. Wewe upo katika utaratibu wa kuondoka kurudi kwenu Kongo. Utakapoondoka huyu ni Mtanzania anabaki huyu. Unataka abaki katika hali gani? Kwa sababu huyu ni binadamu. Eh? Kabarikiwa huyu. Kakamilika, viungo vyote vinafanya kazi katika mwili wake. Wewe unapoondoka anapobaki mpweke unafikiri ataishi vipi huyu?
Wewe. Kwa hiyo udhaifu wake ndio unachukulia kuwanyanyasa wengine, si ndio? Kisa yeye ni Mkongo basi umpeleke vile unavyotaka wewe.
Sasa si nishakuona wewe naye unawaka mimi nishakuona una jipya. Wacha kufanya wewe baadaye tu njoo geto na wewe unione, tuonane. Mambo yaishe kiutu.
Na wewe umenyamaza tu kimya, umenyamaza tu kimya, utafikiri litoi vile.
Njoo najua tafani, ndio anataka kunipeleka jela sasa.
Yaani wewe unakuwa mjinga boya, yaani kabisa Unadiriki kunyoa mbele ya mwanaume mwenzio, na maana huyo akikwambia kwamba anahitaji kulala na mimi unaweza kukubali.
Nataka kuona tu kidogo. Sasa nataka kuona kidogo.